Wakati mwingine kutoka out na mwenzako. Unajua kwa nini uzuri kutoka out mkachukua chumba mahali? Kwa sababu kuna watu nyumba zenu sio kubwa, chumba chenu kiko hapa, watoto kiko pale. Na kuna wamama mchezo ukifika Kasarani makelele ni mengi, na sio kwamba napenda, anajikuta tu kachanganyikiwa, amejazwa, ananena kwa lugha bila Roho Mtakatifu. Hasa watoto wanajiuliza, mbona leo siku ya maombi sio siku ya maombi? Mbona mama huko namsikia? Na wengine wanatamka maneno ambayo hata sio mazuri, niue, niue. Hasa nasema baba naua mama huko. Yaani mama jioni yuko tu, nipeleke, nipeleke, nipe, nipe. Sasa wanapeana kitu gani? Watoto wanasikia mpaka ule mlio pa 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 pa. Sasa kitu gani kinafanyika huko tena? Kitu gani? Ndio maana tunashauri mwanandoa usikose sabufa, redio kubwa, weka sauti. Mkianza tu Kasarani, fungulia. Wanasikia nyimbo za kwa mkono wa Bwana umenibeba, kumbe na wewe unabeba kwa. Amen. Wakati umeweka tumaini kwa mkono wa Bwana umenibeba, kumbe na wewe unabeba wako hapo. Watoto wanaitikia wimbo, kumbe kuna wimbo mwingine. Unajua naongea kama vitu vya kijinga, lakini vimeharibu familia. Kuna tutoto tumeanza umalaya tukiwa tudogo, kwa sababu wanawasikia.